Hawakukuta tena hekalu lao. Kina Ezra na Nehemia walihangaika, hasa Ezra katika kulijenga lile hekalu upya. Nehemia kujenga kuta, alilia sana aliposikia kwamba kuta zimeunguzwa zote. Kwa hiyo walianza hiyo kazi, ilikuwa ni ngumu. Kwanza hawakuwa na wataalamu wa kutosha, pili hawakuwa na resources, na tatu hawakuwa na sauti kama ya Suleiman. Kwa sababu Suleiman akiwa mfalme alikuwa anatoza kodi mpaka Lebanon, alikuwa anatoza kodi kila kona kupata fedha za kujenga hapa. Sasa kina Ezra na Nehemia hawakuwa na resource kubwa namna hiyo, wakafanya kile walichoweza, wakaokota okota mawe, na hekalu halikuwa zuri, halikuwapendeza sana Wayahudi mpaka alipokuja Herode Mkuu. Herode Mkuu ndiye aliyelijenga upya na likawa kidogo linashabiana, linafanana na lile la zamani, kwa sababu aliweka nguvu sana. Na Herode alikuwa anakusanya fedha kwa mabavu, sio kwa kuomba, kwa kubembeleza, kwa mabavu. Kwa hizo resource akapata ndo akajenga vizuri. Kwa hiyo tutaona hilo. Baada ya hapo tutatoka mbele kidogo, tutaona.